Jumatatu ya leo ni siku ya 17 tangu tumeanza mwezi wa 10 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi na kuondoa utata ulioibuka juu ya idadi ya wake na marehemu na idadi ya watoto. James Latu yeye amehudhuria tukio hilo na kutuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Solo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo mamia ya wakazi wa jiji hilo wamejitokeza kuaga mwili wa aliyewahi kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, marehemu Dr. Didas Masaburi.
Machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana.
Poleni wapendwa, kwani licha ya sisi kumpenda sana baba yetu, kaka yetu na ndugu yetu marehemu Masaburi, lakini yatupasa kushukuru kwa kila jambo, kwani muda wa yeye kuhudumu hapa duniani umeisha na sasa amerejea kwa muumba wake. Katika kukabiliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba ametoa na ametwaa, msemaji wa familia anajitokeza na kutoa wasifu wa marehemu.
Marehemu Dr. Didas Masaburi alifunga ndoa na Bi Janet Masaburi na hadi mauti anamkuta ameacha wajane, watoto na wajukuu kadhaa.
Hapo ikajitokeza minong'ono miongoni mwa waombolezaji juu ya idadi ya wajane na watoto ambao marehemu Masaburi amewaacha, hali iliyomlazimu Rais Magufuli kuamua kuondoa utata huo juu ya wasifu wa marehemu.
Ninafahamu katika wazifa alitajwa mke wa marehemu mmoja. Mimi nafahamu wake wa marehemu wako wanne watano hivi.
Je, Rais Magufuli ana wosia gani kwa watoto wa marehemu?
Narudia, niwaombe sana sana watoto, mkishikamana ninyi, mama zenu watashikamana na ndugu wanaowahusiana wote watashikamana. Kwa hiyo kwa mtoto mkubwa aliyetangulia kuzaliwa na marehemu Masaburi, ukawe kiongozi wa familia, ukawashikanishe wenzako, mkajenge umoja, na palipo na umoja Mungu atasimama mbele yenu.
Baadhi ya watu waliofanya kazi na marehemu akiwa mwenyekiti wa ALAT Taifa Gulamu Mukadamu na meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita wakaeleza namna walivyoshirikiana na marehemu.
Pokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, pamoja na viongozi wenzangu kamati tendaji ALAT Taifa na kwa ujumla wanachama wote wa ALAT Taifa na wanachama wote wa Tanzania ambao tuko katika taasisi ya ALAT.
Alianzisha mambo ya DMTP, alifanya mambo mengine mazuri, kwa mfano kuanzisha mtaa hapa amewacha hapa, lakini yale ambayo aliyapigania katika bunge la katiba. Wewe utaona kwamba jambo hili lina maslahi makubwa, na mimi naamini yale ambayo ameyaacha ndio nikayatekeleze.
Viongozi waliojitokeza kuaga mwili wa marehemu Masaburi ni pamoja na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na mkewe, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa na wilaya na viongozi wa vyama vya siasa akiwemo Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa.
Kwa heri Dr. Didas Masaburi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia umasikini, imeelezwa kuwa kiwango cha umasikini hapa nchini kinashuka kwa maeneo ya mijini pekee, huku hali ya umasikini ikiendelea kukithiri katika maeneo ya vijijini. Doto Bahem ameangazia siku hiyo na kutuandalia taarifa zaidi.
Oktoba 17 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya kuzuia umasikini ili kuunganisha juhudi za wadau mbalimbali duniani katika kutokomeza hali ya umasikini. Hapa nchini kiwango cha umasikini kinaonekana kupungua sana katika maeneo ya mijini, huku hali hiyo ikiendelea kuchukua nafasi kwa wakazi wa maeneo ya vijijini.
Umaskini umepungua sana zaidi ya maeneo ya mijini, lakini maeneo ya vijijini bado hali haikupungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwekeza katika kuwasaidia wananchi walio vijijini, hasa wanaojihusisha na kazi za kilimo.
Aidha, kilimo kinatajwa kuwa uti wa mgongo katika juhudi za kupambana na umasikini, hususan kwenye nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania.
Kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba uzalishaji vijijini hasa katika maeneo ya kilimo unakuzwa kwa maana ya tija, kuongeza tija, kwa maana ya kuwasaidia wakulima kupata masoko ya uhakika.
Kutokana na hali hiyo, Clouds TV imezungumza na Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Dr. Charles Tizeba, ambaye amekiri kuwa juhudi za kuondoa umaskini hapa nchini zinaanzia katika kumuinua mkulima.
Kama unazungumza kuondoa umaskini Tanzania wa kipato, maana yake unazungumza kuondoa umaskini wa kipato wa mkulima, kwa sababu hawa asilimia kubwa hii wa kipato chao kikiongezeka, kwa wastani wa Tanzania kipato chao kitakuwa kimeongezeka.
Kwa mujibu wa utafiti wa matumizi ya kaya ya mwaka 2007, kiwango cha umaskini hapa nchini kimeshuka kutoka asilimia 32 hadi kufikia asilimia 28.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Afya kutambua na kuainisha tiba za asili zinazotumika kwa kuzifanyia utafiti na kuziboresha ili kusaidia kupunguza tatizo la uhaba wa dawa. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Solo.
Mama Samia ameeleza hayo alipokuwa akifungua mkutano wa siku 4 wa waganga wakuu wa wilaya na mikoa nchini mjini Dodoma wenye kauli mbiu isemayo mifumo na huduma bora za afya ni nguzo muhimu kuelekea Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati. Amebainisha tiba asili zitokanazo na miti shamba, mizizi na matunda zikifanyiwa utafiti na kuboreshwa zinaweza kutoa matokeo mazuri.
Tuzifanyie utafiti, na tutakaporidhika na utafiti kwamba hii kweli ni dawa inatibu kitu fulani, basi tuisajili. Tusajili anayeshughulikia, tusajili dawa yenyewe na tuone jinsi tutakavyoweza kuiendeleza.
Mama Samia ameonyesha kushangazwa na matukio ya kubainika kwa madaktari bandia katika baadhi ya hospitali.
Tumekuwa tunasikia cases ambazo hazipendezi kuzisikia. Muuguzi kafanya hili kwa mgonjwa, daktari kafanya hili kwa mgonjwa, lakini hayo ni matokeo ambayo yanaweza yakatokea. Kinachoniumiza zaidi kusikia kuna daktari feki. Anaingiaje? Anapita wapi? Anaajiriwa vipi?
Ummy Mwalimu ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Akaelezea namna serikali inavyofanya kazi ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Huwa ninapata faraja, ninapata nguvu, ninapata msukumo mkubwa hata kama kunajadiliwa hoja ya gesi, kunajadiliwa hoja ya viwanda, hoja ya kilimo, utatumia tu njia yoyote kulinkisha na masuala ya afya, hasa afya ya mama na mtoto. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Hali ya vyoo na mifumo ya maji taka katika jamii yetu hususan maeneo ya vijijini na miji mikubwa bado ni changamoto, kwani hali hii imekuwa hatari kwa afya ya wananchi na uchafuzi wa mazingira.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, Emmanuel Mkumbo, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro na kusomewa makosa mawili ikiwemo la kumtishia kwa bastola askari mwenye nambari ya WP 5057 Sergeant Anatutindaga na kosa la kukiuka sheria za usalama barabarani.
Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Agripina Kimaze, mwanasheria wa serikali Edgar Bantulaki amesema kwa nyakati tofauti mkurugenzi huyo akiwa na gari aina ya Toyota Prado T845 CTJ ametenda makosa hayo tarehe 15 Oktoba mwaka huu eneo la Mkambarani nje kidogo ya manispaa ya Morogoro. Imeelezwa kuwa katika shtaka la kwanza mtuhumiwa huyo alimtishia askari kwa bastola baada ya kusimamishwa ili afanyiwe upekuzi kwenye gari lake hilo, ambapo shtaka la pili ni kuendesha gari bila leseni, bima, mwendokasi, kutokuwa mwangalifu dhidi ya sheria za barabarani na kushindwa kulipeleka kituo cha polisi gari hilo. Mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana hadi Oktoba 31 mwaka huu baada ya kuwekewa dhamana na wadhamini wawili wenye makazi ya kudumu mjini Morogoro na bondi ya shilingi 500,000 kwa kosa la kwanza, huku kosa la pili likiwekewa bondi ya shilingi milioni 1. Mkurugenzi huyo ametoka nje ya mahakama akiwa amefichwa na wadhamini wake.
Hii ndio awamu ya tano.
Tatizo la ukame, ongezeko la mifugo kwa wafugaji wa kijiji cha Mbwade, kata ya Madoto, wilayani Kilosa limeletea kuchangia migogoro baina ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Ntibashima Edward ambaye yuko mkoani humo ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ni katika kijiji cha Mbwade, wenyeji wanaonekana kumpokea mgeni wao kwa bashasha, lakini mioyoni mwao mengi wameyahifadhi. Baada ya mapokezi, mgeni wao waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, mazingira na muungano, January Makamba, akataka kujua matatizo yanayowakabili wenyeji wake wa Mbwade huko wilayani Kilosa.
Mimi kama hivi ni mzee, kama hivi mzee hivi, nimelima shamba langu, wanakuja wanalisha. Ukikuta hao vijana vidogo vidogo hivi vidogo vidogo, ukikaambia toa ng'ombe, kanatoa sime kana kurushia.
Waziri Makamba hakutaka kuishia hapo, akairuhusu masikio yake kumsikiliza mmoja wa wafugaji.
Unamwambia mfugaji abaki Parakuyo, hakuna maji, lakini ukija huku kwenye mito watu wameweka mboga, lakini wenyewe wanaruhusiwa, lakini wewe ukipeleka ng'ombe uruhusiwi.
Ama hakika mgeni njoo mwenyeji apone. Baada ya kusikiliza pande mbili zinazosigana, Waziri Makamba akaja na suluhisho hili.
Munde kamati ndogo ya wajumbe 8 watoke kwenye kina mama wafugaji, kina mama wakulima, wazee, viongozi wa dini, malaigwena ni pale warika, ijumuishe watu wote ambao wanaaminika na kuheshimika. Na kamati hii tutailisha kiapo itende haki. Sawa. Kama kuna Muislamu kule tutamshikisha msahafu, kama kuna Mkristo tutamshikisha Biblia, kama kuna mpagani tutampeleka kwenye pango aende akaombe akale kiapo chake, ili wale watu wawe na woga wa Mungu wa kutenda haki.
Tayari Waziri Makamba amehitimisha hii leo ziara yake mkoani Morogoro na sasa anaelekea mkoani Iringa kuangazia changamoto mbalimbali za kimazingira zinazowakabili wananchi wa mkoa huo.
Mwewe kama kawaida jicho lake linatembea hapa na pale kwa ajili ya kuangalia vitu vizuri asifie zaidi na vitu vibaya visemwe kwa ajili ya kukaa katika mstari viwe vizuri zaidi. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu.
Bwana we, Mwewe anakupongeza sana kwa umahiri wa kupiga kasia vizuri bila wasiwasi. Lakini hofu ya mwewe ni hapo mahali unapoonesha ufundi wa kupiga makasia hayo. Ndiyo, hofu yake ni hapo tu. Sio mahali salama hapo, ni hatari kwa usalama wa maisha yako. Mtazamaji, hapa ni katika bandari ya Mtwara, eneo la maegesho ya meli, ndipo bwana huyu anaonesha umahiri wa kuchekecha kasia vile, akisaka kitoweo. Chap chap, anagonga kasia zile. Hebu tazama, umeona eh? Haraka anakwenda, anageuka tena. Sasa ndugu yangu, ukipata dhahama hapo hakuna salia mtume, maana mwewe haoni boya wala mpira wowote wa kukunusuru uhai wako hapo. Hiyo maana yake nini sasa? Ndugu yangu, kabla hayajatokea kutokea, chukua tahadhari, kama sio kuepuka kabisa na kutafuta mahali pengine kwa ajili ya kusaka dagaa hao. Kutoka ardhi ya korosho kwa wataalamu wa kuchonga vinyago bandarini Mtwara, hapa mwewe anaamini ujumbe umefika, hana zaidi, anaruka zake huyo.
Hilo ndilo jicho la Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.